Na mtazamaji, tumerejea tena. Hapo awali ulikuwa nami katika Yasemavyo Magazeti, lakini mara baada ya Yasemavyo Magazeti tumerejea ikiwa sasa ni wasaa maalum kabisa wa Jahara. Na leo tunazungumzia nini? Studioni ni naye Michael Jackson Sungusia, ambaye yeye ni mhamasishaji masuala ya kijamii, lakini pia anaiwakilisha akiwa anawakilisha shirika la Tiba na ni mwanachama wa mtandao wa ushiriki wa wanaume na mtandao wa kutokomeza ndoa za utotoni. Niko naye hapa studioni na kubwa zaidi tunajadili ukatili ama unyanyasaji wa kijinsia hasa kipindi hiki cha corona na hata baada ya corona. Bwana Michael, karibu sana Mlimani TV.
Asante sana.
Habari za huko utokako?
Tunamshukuru Mungu, uzima upo.
Juzi ilikuwa ni siku ya baba bwana.
Ndio.
Heri bwana ya siku ya baba duniani.
Tunashukuru tumeona kwamba ni namna gani jamii pia inatambua mchango wa baba.
Sawa sawa.
Japokuwa bado kuna mambo mengi haikusherekewa kama tunavyosherehekea siku ya mama duniani.
Baba bwana hatuna mbwembwe bwana. Bwana sawa. Sasa tunazungumzia ukatili wa kijinsia kipindi hiki cha corona na hata baada ya corona. Kabla tujafika mbali, kwanza mtu akisikia ukatili wa kijinsia aelewe nini ukatili wa kijinsia?
Kwa maana nyepesi kabisa, tukizungumzia ukatili wa kijinsia tunaweza tukasema ni kitendo ama vitendo vyovyote anavyofanyiwa mtu ama kundi la watu fulani ambavyo ni kwa sababu labda ya jinsia yake ama kwa sababu ya dini yake au kwa sababu ya namna halivyo ama kile ambacho anakipenda ambacho kinampelekea kunyanyasika ama kinachompelekea kuathirika kwa namna moja ama nyingine.
Mm. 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 Mm.
Na tunapozungumzia ukatili wa kijinsia, kwa haraka haraka jamii inakuwa inatafsiri kwamba pengine ukatili wa kijinsia anafanyiwa mwanamke peke yake.
Mm.
Lakini hapana, ukatili wa kijinsia anaweza akafanyiwa mwanaume na anaweza akafanyiwa mwanamke. Isipokuwa mwanamke wamekuwa ni wahanga zaidi ama waathirika wakubwa zaidi tunapozungumzia masuala mbalimbali ya ukatili wa kijinsia.
Mm.
Naam.
Huo ni ukatili wa kijinsia umezungumza hivyo, lakini kama ambavyo umesema kwamba ukizungumza tu ukatili wa kijinsia, dhana pana ambayo imejengeka ni mwanamke ndo anakuwa anaonekana kwamba ndo anayekatiliwa kijinsia, na kumbe kitu ambacho si kweli, kumbe hata mwanaume anaweza kuwa ananyanyaswa au anakatiliwa kijinsia. Sawa, ni kwa nini inaonekana sasa dhana ni mwanamke tu ndo ambaye ikitajwa tu ukatili wa kijinsia mwanamke anaonekana ndo inakuja picha mwanamke ndo anayekatiliwa kijinsia? Kwa nini inaonekana hivyo?
Hiyo dhana imejengeka hivyo katika jamii kubwa ya Kitanzania ama jamii ya Kiafrika na duniani kwa ujumla.
Mm. Mm.
Kwa sababu ifahamike kwamba ukatili wa kijinsia tunapozungumzia ni swala mtambuka, ni swala ambalo linaathiri, lipo dunia nzima.
Mm.
Kwa nini mwanamke anaonekana hivyo? Kuna sababu nyingi sana, lakini kwa uchache tunaweza kuzungumza aina ya mfumo uliopo katika jamii. Tunazungumzia mfumo dume ambao uko katika jamii nyingi.
Mm.
Umesababisha kwamba kumnyima fursa mwanamke. Mfumo dume umetengeneza picha au dhana fulani ambayo mwanamke anaonekana kama dhaifu.
Mm.
Mfumo dume umemnyang'anya mwanamke fursa ya yeye kuwa yeye na kutimiza malengo yake na kufanya na kuwa na uamuzi wa kutoa uhuru wa kufanya maamuzi kwenye mambo yanayomhusu yeye.
Mm.
Mfumo dume umesababisha kutokuwa na usawa wa kijinsia. Mfumo dume umesababisha kumkandamiza mwanaume katika nyanja zote na katika fursa zote, kuanzia swala la kumiliki mali, katika swala la elimu. Tunaona pia wanawake wameachwa nyuma. Kwa sababu gani? Wanaume kutokana na mfumo dume wamekuwa wakijiona wao ndio wana nafasi ya kukaa katika meza.
Mm.
Tunaweza tukazungumza hivyo, jambo ambalo linamfanya mwanamke anaonekana kama yupo nyuma. Mfumo dume umemfanya mwanaume anaweza kuna usemi wanaopenda siku hizi wanasema anajimwambafai, anajitutumua kwamba yeye ndio anaweza kutoa maamuzi kwa kila kitu.
Naam.
Kwa hiyo kutokana na dhana ya mfumo dume imetengeneza kitu ambacho kwa lugha ya wenzetu wanasema ni toxic masculinity. Mwanaume anatumia ule wanaume wake kumkandamiza mwanamke. Kwa hiyo tunapokuja kwenye masuala ya ukatili vile vile, kwa sababu tumeshamweka mwanamke kwa namna ambayo na kumtengeneza katika picha ambayo inamuonyesha kwamba yeye hana uwezo wa kufanya kama mwanaume anaweza kufanya.
Mm.
Yeye hana uwezo wa kufanya maamuzi ambayo mwanaume anayofanya. Hawezi kuwa kiongozi kama mwanaume anavyofanya. Hiyo tayari inamsababishia kwamba yeye huo ni unyanyasaji na kumfanya mwanamke ajione kwamba yeye hana nafasi sawa au thamani yake sio sawa na mwanaume, kitu ambacho sio sahihi.
Mm.
Kwa hiyo masuala ya ukatili yanapokuja sasa yanaingia namna gani?
Kwamba ni rahisi sasa unapokuwa umeshamnyanyapaa mwanamke kwa dhana hiyo, kwa kutumia aidha kwa sababu wewe ni mwanaume au kwa kutumia nyadhifa ama nafasi ulionao kama mwanaume, inamsababisha mwanamke sasa uweze kumfanyia.
Ndio.
Unaposikia vitendo kama vya kupigwa kwa wanawake, wanawake wanakuwa wanabakwa, wanawake hawapewi fursa sawa inapokuja swala la uongozi, katika elimu, katika nafasi mbalimbali.
Mm.
Ukienda taasisi mbalimbali, wengi utawakuta wanaume kuliko wanawake kwa baadhi ama asilimia kubwa ya taasisi zilizopo. Ni kwa sababu gani? Hii dhana ambayo imejengeka kwamba mwanamke hawezi. Na nimefurahi sana na tumeona kwamba serikali na wadau mbalimbali tukaja na slogan mbalimbali kwamba mwanamke akiwezeshwa anaweza, na tumeona kuna viongozi wa kike.
Mm.
Hiyo yote ni katika kujaribu kubomoa lile tabaka la mfumo dume ambalo linasababisha kuendelea kuwepo kwa ukatili wa dhidi ya wanawake na watoto.
Lakini Bwana Michael, kuna ile inaitwa muscular power. Mwanamke kuna baadhi ya kazi inaonekana hawezi, labda kwa mfano kazi za nguvu, za kutumia nguvu sana. Hii pia tunaiweka vipi hii?
Swala hilo ni jambo ambalo lipo katika jamii, na kutokana na mgawanyo huo wa majukumu ambao umetengenezwa na jamii, jamii ndio imetengeneza, na ndio maana tunasema kwamba na kwa nafasi nzuri kama Mlimani mnayoitumia kutoa elimu kama hivi, hatupo katika zama ambazo tunasema kwamba mwanamke hawezi kufanya kazi hii.
Ndio. Mm. Jamii imetengeneza. Mm. Mm.
Hizo kazi ambazo jamii ilizitafsiri kama ni masculine, ni kazi za wanaume wenye misuli, ni dhana ambayo imejengeka katika fikra za watu, kitu ambacho si sahihi.
Kitu ambacho huenda si kweli.
Tulikuwa kipindi cha nyuma, kwa mfano, tulikuwa hatuoni labda wanawake wanaendesha magari, hata sasa hivi pengine kwenye nchi za wenzetu tulikuwa hatuoni mafundi ma mechanics ambao ni wanawake, tulikuwa hatuoni wanawake ambao wanaweza kufyatua matofali, tulikuwa hatuoni wanawake ambao ni wajenzi, wahandisi, lakini leo hii tunawaona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo dhana ya kusema kwamba kuna kazi mwanamke hawezi kuzifanya na hizi ni za mwanaume, hiyo ni dhana potofu naweza nikasema, ambayo tunarudi katika hoja ya msingi kwamba huu mfumo dume ambao umepelekea kuwa na mtazamo hasi katika kundi hili ndio linapelekea kuwa na mtazamo huo, jambo ambalo limeathirika sana na aina ya malezi.
Kabisa.
Malezi na makuzi ya namna jamii ama wazazi wanavyowalea watoto wa kike katika ngazi ya familia ambayo ni muhimu sana, na namna wanavyolea watoto wa kiume.
Mm.
Pale ndiko tunakoanza kuibadilisha taswira na kuharibu mfumo mzima wa namna mwanamke anavyoonekana kwenye jamii na namna mwanaume anavyoonekana katika jamii.
Mm. Kumradhi. Michael, tukiachana na dhana ya mwanamke na mwanaume kutokuweza kitu fulani, lakini pia mtoto anaingia kwenye hili janga ama huu ukatili wa kijinsia. Mtoto anaingia vipi au tunamuingiza vipi hapa kwenye ukatili wa kijinsia? Namna gani mtoto pia anaweza tukasema hapa amekatiliwa kijinsia?
Tunapokuwa katika jamii au katika familia ambayo haizingatii swala la usawa wa kijinsia, tunapokuwa katika familia na jamii ambayo haizingatii haki na ustawi wa mwanamke na mtoto kwa sababu yoyote ile ama kwa kutumia kigezo chochote kile, whether ni kigezo cha dini, labda ni kigezo cha kimtazamo ama cha kiutamaduni, tukumbuke kwamba mtoto anaathirika.
Mm. Mm. Mm.
Mtoto ni zao la jamii, ni tunda la wazazi. Mgogoro unapotokea katika familia, kama baba anamfanyia ukatili mama, ni rahisi sana, tafiti zinaonyesha kwamba mtoto huyo ni rahisi sana kufanyiwa vitendo vya ukatili.
Mm. Mm.
Na kwa mujibu wa tafiti mbalimbali ambazo zimefanyika, ikiwa ni pamoja na shirika la kimataifa la UNICEF na tafiti nyingine za ndani za mashirika mbalimbali, zimeonyesha kwamba mtoto amekuwa akiathirika zaidi na vitendo vya ukatili kutokana na aina ya familia ambayo yupo.
Ndio.
Familia ambayo haina malezi chanya, familia ambayo inaendeleza kufanya vitendo vya ukatili, mtoto huyo pia anakuwa ni mwanga wa vitendo vya ukatili. Mtoto anapomuona baba anapigwa, anapomuona mama anapigwa mbele yake, inamwathiri mtoto katika makuzi. Na hiyo tunasema ni athari za kisaikolojia, tutakuja kuziona.
Mm.
Mtoto anapomuona baba anapigwa na mama, kwa sababu ukatili unafanyika popote, anapopigwa pia hile inamwathiri.
Ndio.
Lakini wakati mwingine tumeona katika vyombo vya habari watoto wamepigwa ama amevunjwa mkono ama amemwagiwa maji ya moto alipokuwa akienda kuamua ugomvi kati ya wazazi walipokuwa wanapigana.
Mm.
Na tumeonyeshwa kwamba mazingira ambayo tunaishi sasa hivi katika familia, watoto wamekuwa wakifanyiwa vitendo vya ukatili kwa hali ya juu sana.
Sawa, tuna kumradhi, nikirudi kwenye mada hapa Bwana Michael, tunazungumzia ni ukatili wa kijinsia kipindi hiki cha corona na hata baada ya corona. Labda tukirudi kwenye takwimu, ukilinganisha kabla corona haijafika Tanzania au duniani kwa ujumla, na baada ya corona kuingia, Takwimu zikoje? Ulingano wa ukatili wa kijinsia uko vipi kabla na sasa?
Hili janga la corona limeathiri sana na limechochea sana kuendelea kuwepo kwa vitendo vya kikatili.
Ndio.
Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa mujibu wa utafiti wa demografia na afya TDHS 2015 na 2016 kwa mfano, kipindi hicho corona bado. Tukizungumzia masuala ya ukatili, vitendo vya ukatili wa kijinsia, tunazungumzia ni pamoja na ndoa za utotoni, tunazungumzia ni pamoja na mimba za utotoni, tunazungumzia masuala ya ukeketaji.
Ndio.
Kwa Tanzania peke yake tulikuwa tunaambiwa katika wasichana watano, wawili kati yao wanaolewa kabla ya kufikisha umri wa miaka 18. Kabla ya corona tulionyeshwa na tafiti na takwimu mbalimbali kwamba mkoa, kwa mfano kama mkoa wa Shinyanga, kati ya wasichana 100, wasichana 59 wanaolewa kabla ya kufikisha umri wa miaka 18. Asilimia 59 ya wasichana walioko mkoa wa Shinyanga. Lakini Tabora asilimia 58 ya wasichana ama watoto wa kike walikuwa wakiolewa kabla ya kufikisha umri wa miaka 18.
Kwa inaonekana takwimu hizo ni kabla ya corona.
Kabla ya corona. Dodoma, makao makuu ya nchi, vile vile haipo nyuma. Katika wasichana 100 ama watoto wa kike 100, 51 wanaolewa kabla ya kufikisha umri wa miaka 18. Hiyo ni kwa upande wa swala la ndoa za utotoni. Sasa zipo takwimu nyingi na za ukeketaji pia zipo mikoa inayoongoza kama Manyara na mingine. Lakini sasa tunachokiona ni nini? Kwamba kabla ya corona mashirika mbalimbali ikiwemo shirika la Tiba ambalo limekuwa likifanya miradi mbalimbali kwa kutumia njia shirikishi, njia ya ubunifu mbalimbali kwa kuwashirikisha wanaume katika kupinga vitendo hivi vya kikatili. Tukumbuke corona imeathiri mashirika na wadau mbalimbali ambayo yalikuwa yakitoa elimu katika jamii ikiwa kama silaha mojawapo ya kuondokana na vitendo hivi.
Kabisa.
Kwa ujio wa corona, japokuwa sisi kama nchi yetu hatuku lockdown, lakini iliweza kusimamisha baadhi ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ikiwa ni pamoja na ya kutoa elimu katika jamii. Kwa maana hiyo sasa, lile kundi ambalo tulikuwa tukilifikia hususan vijijini kama wanavyofanya Tiba, lile kundi ambalo tulikuwa tukiwafikia wanaume na wavulana tukiwashirikisha kuambia nini maana ya ukatili, kwa nini ni muhimu kuwa na usawa wa kijinsia, kwa nini ni muhimu mwanaume kushiriki katika malezi, ile miradi pia iliweza kusimama kwa sababu hatukuweza kwenda kule. Matokeo yake ni nini? Kwa nini, ni picha gani nataka kuileta? Kwamba kama kipindi cha utekelezaji wa miradi hii ya kutoa elimu na semina mbalimbali hali ilikuwa hivyo, kwa kipindi hiki ambacho tumesimama, ni hakika kabisa kwamba matukio ya kikatili yameongezeka. Na tumeona katika vyombo mbalimbali vya habari, tumeona kesi mbalimbali, vitendo vya ukeketaji kwa mfano Tarime vimekuwa vikiripotiwa vimeongezeka. Kuna kipindi nimeona katika vyombo vya habari wasichana nafikiri takriban 100 katika muda mfupi wameweza kupata ujauzito.
Niliona hiyo pia.
Uliona pia, unaona.
Ndio.
Kwa hiyo ni katika muda mfupi sana unaona. Lakini pia vitendo vya kubakwa, watoto wa kiume kulawitiwa, wanaume kuendelea kuwanyanyasa wanawake, au ukatili kati ya mwenza na mwenza ama wanandoa umeendelea kuwepo. Kwa sababu gani? Wanapokuwa nyumbani, mwanaume anapokuwa nyumbani na hana kazi ya kwenda, hana sehemu ya kwenda, asubuhi mpaka jioni anashinda nyumbani, mwanaume huyo kisaikolojia pia wanakuwa katika hali ya msongo wa mawazo. Sasa zile frustration za kimaisha, zile msongo wa kimawazo, ni rahisi sana asipokuwa na uwezo wa kuweza kudili nazo vizuri, ni rahisi sana kumwabuzi mwanamke, ni rahisi sana kumfanyia vitendo vya ukatili mwanamke, aidha ni kumpiga ama ni kumtukana ama ni kumfanyia aina yote ya unyanyasaji. Na yule mwanamke anakuwa ni tayari hana sehemu ya kwenda kwa sababu yuko nyumbani, nje huko kuna corona. Kwa hiyo ni wapi ambako anaweza kukimbilia? Ni mpaka awe na uelewa na kupata na kufahamu ni wapi anaweza kutoa taarifa.
Sawa, Michael, tukirudi kwenye kundi ambalo linaathirika sana na masuala ya ukatili wa kijinsia, pia tumeona tukiachana na wanawake pia watoto. Na tafiti zinaonyesha kwamba watoto wanasumbuliwa sana na ukatili wa kijinsia hasa na ndugu ambao wapo nao karibu. Labda maanko, labda akina mama mdogo, akina nani, wale ambao wamewazunguka pale. Hii ni kwa nini na tunaifanyaje, tunawezaje kuitoa kabisa katika jamii zetu?
Ni changamoto kubwa sana. Kwa sababu gani? Tunaweza tukasema kipindi cha nyuma kulikuwa kuna kauli inazungumzwa kwamba mtoto wa mwenzako ni wako.
Ni wako.
Kwa lugha nyingine tunasema ni kulikuwa kuna aina fulani ya falsafa ya Ubuntu Aina fulani ya mtazamo katika jamii ambayo ilikuwa inatoa ulinzi kwa mtoto bila kuangalia kama ni wa kwako ama ni wa jirani ama wametoka wapi.
Naam.
Kutokana na mfumo wa maisha ulivyobadilika, umimi umekuwa, ubinafsi umeongezeka.
Ndio.
Leo hii unaweza ukatoka ukamkuta mtoto anabakwa au anafanyiwa kitendo cha kikatili, anapigwa, ukapita kama umfahamu. Wazazi, wajomba na maeneo yote ambayo tulikuwa tukidhani ni salama kwa mtoto, ikiwa ni pamoja na shule, katika baadhi ya nyumba za ibada, katika nyumbani, zimekuja kuonekana kwamba ni maeneo hatarishi zaidi kuliko tulivyokuwa tunafikiria.
Mm. Ndio.
Kwa sababu gani? Jamii haijapata uelewa wa kutosha kuhusiana na haki na wajibu wa mtoto. Jamii ama wazazi hawajajua responsibility zao, majukumu yao ni yapi. Na hii kwa sababu gani? Mfumo wa malezi, na hapa tunazungumza zaidi, mfumo wa malezi umebadilika sana. Kwa hiyo kutokana na mfumo wa malezi kubadilika, wazazi hawana muda kwa mtoto kuangalia mtoto anaweza kuwa amefanyiwa kitendo cha ukatili, mzazi ameenda kazini asubuhi, amerudi jioni, hajamkagua mtoto, hajui amekuwa katika hali gani, ameenda wapi. Mtoto anaendelea kuathirika kwa sababu ya ubize wa maisha, swala la malezi.
Mm. Mm. Mm.
Tumefikaje hapa tulipo? Na kwa nini watoto wamekuwa ni wahanga wakubwa wa vitendo hivi? Jamii imepoteza mwelekeo katika swala zima la ulinzi wa mtoto.
Mm.
Jamii imesahau kwamba swala la ulinzi wa mtoto ni swala la jamii nzima, sio swala la Michael ama la ndugu yangu, kwa sababu una mtoto basi ni wewe na familia yako. Jamii inapaswa kukumbushwa kwamba swala la ulinzi wa mtoto ni jambo la jamii nzima, na kila mmoja ana wajibu wa kusimamia mtoto asifanyiwe kitendo chochote cha ukatili.
Mm.
Kila mmoja, na kila mmoja katika jamii ana wajibu wa kutoa taarifa na popote pale anapoona mtoto anafanyiwa vitendo vya kikatili.
Sasa Michael, kwa niaba ya mtazamaji pia tufahamu ni kesi za kama ngapi hivi, za aina ngapi ambazo zimeripotiwa hasa kipindi hiki cha corona, ambako kwa mujibu wa tafiti au kesi inaonekana kwamba tatizo hili limeongezeka kipindi hiki kulinganisha na hapo nyuma. Ni kama ngapi, trend ipo vipi?
Kusema namba maalum ama ile figure exact ninaweza nisiseme kwa sababu hatuna tafiti rasmi za moja kwa moja, kwa sababu pia sheria ya takwimu, lakini tunaweza kusema zimeongezeka kwa sababu tumeona taarifa nyingi, cases nyingi, kesi nyingi zimekuwa zikiripotiwa katika vyombo vya habari kama nilivyokuwa naelezea awali.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Kwa mfano kule Tarime Masanga tumeona, tumesikia na tumeona kwamba ni namna gani watoto wamekuwa wakikimbia katika nyumba zao na kwenda katika nyumba salama kule Masanga, kwenda wakikimbia ili wasifanyiwe vitendo vya ukeketaji. Lakini pia katika sehemu nyingine tumesikia ni namna gani watoto wanakuwa wakikimbia na matukio mbalimbali yamekuwa yakiripotiwa ya kuongezeka kwa vitendo vya ukatili wanavyofanyiwa watoto na wanaume.
Mm.
Kwa mfano, kabla ya corona nikizungumzia ile ripoti iliyozinduliwa ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ya mwaka 2019 ilionyesha kwamba idadi ya matukio ya ukatili wa kijinsia yaliyoripotiwa polisi kuanzia mwaka 2017 hadi kufikia mwezi wa 6 2019 yalikuwa ni zaidi ya 88,612
Mm. Kabla ya corona.
kabla ya corona.
Mhm.
Kuanzia 2017 mpaka 2019 mwezi wa 6 yalikuwa ni 88,612.
Mm. Ndio.
Hayo yaliripotiwa katika vituo vya polisi. Na tukumbuke kwamba kuna mengine yanatokea hayaripotiwi katika vituo vya polisi kutokana na kuna ile dhana imejenga kwamba wanayamaliza kifamilia, jambo ambalo tunalipinga kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu lile linaendeleza ile cycle, lile duara la ukatili katika familia au katika jamii ya yule mtoto ambaye anafanywa vitendo vya ukatili.
Ndio.
Kwa hiyo ni jambo ambalo tunaweza tukasema kwamba tunapaswa kulipigia kelele kwa kiwango kikubwa, na msimu huu ambao ama katika janga hili la corona lisiwe sababu la wanaume au wanawake au jamii kwa ujumla kuitumia nafasi hii kuendeleza kukandamiza uhuru wa wanawake, kukandamiza uhuru na haki za watoto ama haki za wanaume kwa pamoja.
Mm. Mm.
Isitumike na isionekane katika dhana hiyo.
Asante sana mtazamaji, tuko na Michael Jackson, Sungusia ambaye yeye ni mhamasishaji masuala ya kijamii, lakini pia akiwakilisha shirika la Tiba na ni mwanachama wa mtandao wa ushiriki wa wanaume na mtandao wa kutokomeza kabisa ndoa za utotoni. Tunajadili hasa ni ukatili wa kijinsia kipindi hiki cha corona na hata baada ya corona. Mjadala bado ni mzito hapa studioni, tunaendelea na mengi unapata kuyajua kutoka kwake hapa, yeye kama mhamasishaji wa masuala haya ya kijamii. Sasa Michael, tumeona kuna athari nyingi ambazo zinajitokeza ama kuna changamoto nyingi ambazo zinajitokeza hasa maeneo ya kazini, kwa wanawake, wanaume, lakini pia watoto, maeneo ya kujifunzia, shuleni, vyuoni na hata nyumbani pia. Sasa athari katika janga hili ama tatizo hili la ukatili wa kijinsia, athari zikoje? Labda ukianza kwa kuzichambua za kisaikolojia, lakini pia labda kiuchumi, na hata masuala tu ya kijamii, athari zipoje?
Asante. Athari ni kama ulivyozungumza, athari ni kubwa sana na ni nyingi sana.
Mm.
Kwa mfano umezungumzia kuna athari za kisaikolojia.
Mm.
Mwanamke au mwanaume ama mtoto ambaye amekuwa akifanyiwa ukatili anaathirika kisaikolojia.
Mm.
Aina yote ya ukatili, iwe ni ukatili wa ni kama amepigwa au amefanyiwa ni ukatili wa kingono ama ametukanwa, inamwathiri kisaikolojia na inamtengenezea msongo wa mawazo.
Mm.
Na wanasaikolojia, matafiti mbalimbali zinazungumza kwamba kama nilivyosema kwamba mtu anapokuwa yuko exposed, yuko katika mazingira ambayo ni ya kikatili, aidha ameshuhudia matendo ya kikatili yakifanyika katika familia au amekuwa yeye ni mwathirika wa vitendo vya kikatili, ni rahisi sana yeye kuathirika kisaikolojia.
Mm.
Lakini pia ni rahisi zaidi, tafiti zinatuambia mtu huyo kuendeleza ukatili kwa kizazi kijacho, kwa sababu inafika mahali anakuwa anaiona kama ni sehemu ya maisha yake, ni jambo la kawaida.
Mm.
Tuna hali jamii imefikia hatua ya kuona kwamba ukatili ni jambo la kawaida, kama vile tunavyofikiria dhana kwamba ukatili anafanyiwa mwanamke peke yake.
Ndio.
Umeona? Hiyo ni moja. Lakini pia katika jamii ukatili au tumekuwa kuna serikali inatumia gharama nyingi sana kuwatibu ama kuwagharamia wahanga wa vitendo vya ukatili.
Mm.
Imetumia sana. Tunaposikia tumeanzisha serikali kwa kushirikiana na wadau imeanzisha madawati ya jinsia, ni gharama nyingine hizo kushughulikia kesi mbalimbali za vitendo vya kikatili.
Mm, kabisa. Kabisa.
Unaposikia kwamba serikali kushirikiana na wadau mbalimbali wameanzisha vituo vya mkono kwa mkono ama one stop center, zile ni gharama serikali inaingia, na lengo ni kushughulikia matukio mbalimbali yanayoripotiwa ya vitendo ya matukio ya ukatili wa kijinsia.
Mm.
Lakini kama jamii tuna athari gani? Athari ni kubwa sana, kwa sababu kuna vitendo vya kikatili vinavyofanywa kwa mtu ama kundi fulani na kuweza kupelekea hata kupoteza maisha ama kufikia kwa hatua anakuwa ni mlemavu.
Mm.
Tumekuwa tukishuhudia vitendo mbalimbali na tumekuwa tukiona kwamba kuna wanawake wakiweza kupigwa, wengine wanauliwa. Tumeweza kusikia ripoti mbalimbali ama kesi mbalimbali. Tumeona kuna watoto wanapigwa na kusababishiwa kuwa na hali ambayo ni ya ulemavu.
Ndio.
Ile kwa jamii tunapoteza nguvu kazi ya jamii katika swala zima la uzalishaji.
Na inakuwa ni athari.
Na kuwa ni athari kubwa sana, kwa sababu wakati mwingine yule ambaye amefanyiwa kitendo kile cha ukatili na kuweza kupelekewa ulemavu ama aina yoyote ya yeye kutokuwa kama kwa hali ambayo alikuwa nayo awali, na mtu huyu akawa ndio tegemezi katika familia, ama yeye ndio anakuwa anakuwa kama yeye ndio mzalishaji katika familia, hawezi tena kufanya shughuli zake. Hiyo tayari hata umaskini unaendelea kuitafuna familia ama jamii husika.
Michael, ukatili wa kijinsia mara nyingi huwa mhanga ule wa kwanza ambaye yeye mwenyewe huwa wengi, kesi nyingi ni kwamba anakuwa hatarajii wala hapendi kila kitu, lakini kuna baadhi ya kesi unakuta ni muhanga mwenyewe ndo anarahisisha mazingira yeye kukatiliwa kijinsia. Kwa mfano maeneo ya kazini unakuta mtu anatumia labda uzuri wake kupata kazi, hatumii sifa kupata kazi, anatumia uzuri wake kumshawishi bosi, mwajiri na vitu kama hivyo. Hili nalo unaliwekaje vizuri hasa?
Labda nianze kwa kusema kwamba hakuna mwanga wa kitendo cha ama hakuna mtu anayependa kufanya kitendo cha ukatili.
Mm, mm.
Labda tuanzie hapo na ieleweke katika dhana pana, na wasikilizaji wote wa Mlimani TV waelewe kwamba hakuna mtu anapenda kufanyiwa vitendo vya ukatili.
Mm, mm.
Badala ya kuitazama kwa namna ambayo umeitazama, ambayo jamii pia inaitazama katika picha hiyo, kwamba huyu ameweka mazingira na najua hapo kwa dhana haraka haraka hapo tunamuona tukizungumza tu kwa namna hiyo, hata bila kutaja tunamuona, tunazungumzia ni mwanamke kwa mfano ama binti.
Kwamba huyu anatengeneza mazingira. Yes.
Kesi nyingi zinaonekana hivyo.
Inaonekana ni hivyo.
Japo pia kwa wanaume inaweza ikatokea.
Of course zipo. Kabla tujaenda huko, tusiangalie anayetengeneza mazingira. Wewe unayetengenezewa mazingira. Kwa mfano mimi ndio bosi ama ni afisa mwajiri fulani. Mimi tuanze kumtazama huyo. Huyu amekuja kuomba kazi kwa mfano. Huyu amekuja kupata huduma fulani katika sehemu ambayo wewe upo. Kwa nini utumie kigezo cha jinsia yake ama kumrubuni kwa kumfanyia uzalishaji wa kingono ama ukatili wa kingono ama rushwa ya ngono ili aweze kupata nafasi ambayo anatakiwa ipate na ana sifa?
Wewe kama mwajiri na yeye kama mwajiriwa, kwa nini atumie kigezo hiko kukushawishi wewe kumpa kazi?
Wewe kama mwajiri, wewe kama mtoa huduma, siamini kama wanashawishi.
Kuna baadhi ya watu wanafanya hivi vitu. Kuna baadhi ya watu wanafanya hivi vitu, nafikiri pia unaweza kuwa ni shahidi. Unakuta mtu anasema, hiyo nafasi bwana, pale kuna mtu anaamini kabisa kuna mtu anaweza akapata.